Yesu akaingia. Hapo mtu mmoja jina lake Zakayo alitaka kumwona Yesu huyo akipita. Alipanda mkuyu sababu ya ufupi, aling'ang'ana sana katika umati ili amuone Mwokozi. Kwenye mji Yeriko Yesu akaingia. Hapo mtu mmoja jina lake Zakayo alitaka kumwona Yesu huyo akipita. Alipanda mkuyu sababu ya ufupi, aling'ang'ana sana katika umati ili amuone Mwokozi.
Wapenzi wa Bwana, nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe katika njia ya kipekee. Wito wetu ni kwa sababu ufahamu unabii. Hiyo ndio wito wetu. Jifahamu mahali ulipo, ili dunia ijapoyumba yumba, huwe unaielewa maandiko matakatifu yanasema nini na msingi yake ni gani. Msimamo wa maandiko katika nyakati tulizo nazo ni msimamo wa aina gani? Juma lililopita tuliweza kuyachunguza zaidi maandiko na tukasema ya kwamba ni heri tuweze kuanza kwa Mungu anazungumzaje kuhusiana na ibada tulizo nazo, kwa sababu mwanzo na mwangwi wa mkuu wa Mungu ni kuweni katika ibada safi. Na tutakapokuwa katika ibada safi, hapo ndipo Kristo atakaposhuka na kuwachukua wana na binti zake walio na ibada safi. Tukasema ya kwamba tuchunguze ibada. Na mada ya kwanza ikasema sasa ingieni. Tukasema tuingie wapi? Na tukachunguza matukio saba ya makanisa saba ya uanzilishi wa Mungu hapa duniani. Na tukachunguza tukaona ya kwamba katika Biblia kila Mungu alipokuwa akianzilisha kanisa na wanadamu walipokuwa wakikengeuka na kuitwa na mwangwi wa mwovu Ibilisi, walikuwa wakibaki masalio. Na katika hili tukachunguza makanisa tofauti. Kanisa la kwanza tukachunguza lilikuwa ni kanisa la Adamu. Kanisa la Adamu lilianza katika usafi wa maandiko, usafi wa falsafa, usafi wa mafundisho, lakini mwisho wake ukakengeuka. Kaini akamuua nduguye, na hapo ukengeufu ukaingia. Ukengeufu ukakuwa mkubwa mpaka nyakati za Nuhu ukawa umekithiri. Na ukengeufu ulipokithiri hata nyakati za Nuhu, Mungu akamwambia Nuhu, nataka kuanza tena. Na Mungu akaazimia kumwangamiza mwanadamu. Mungu akahubiri kwa miaka 120. Can you imagine this? Watu 8 na 8 peke yake ndio ambao walioweza kuokoka. Mungu akaazimia kuanza tena, akaanza kanisa la Nuhu. Kanisa la Nuhu nalo wakapatiwa masharti na Mwenyezi Mungu, kama vile Adamu alivyoambiwa, mti wa katikati una mema na mabaya usile. Lakini Adamu naye, Nuhu naye akaambiwa, kwa sababu nimewaokoa katika gharika, tawanyikeni, mzaane, mjae katika ardhi. Lakini wanadamu wakasema, huyu Mungu hatujui, yeye anajiona ni mjanja sana, na kwa sababu yeye ni mjanja sana, sisi na sisi tutaenda katika bonde la Shinaa, na katika hapo bonde la Shinaa tutaenda mpaka katikati ya mto wa Tigris na Euphrates. Tutaenda tujenge mnara mkubwa, ili ajapokuwa ataleta mvua kubwa, sisi hatutaangamia, tutapanda juu kwa juu. Nao wakakengeuka. Hii ndiyo hadithi nataka kuwaletea leo kwa upana. Sitataka kuingia sana, lakini nitawaletea. Lakini hivyo hivyo Mungu kila nyakati anapoanzilisha kanisa la Musa, akaanzisha kanisa la Yesu na mitume, akaja kanisa la matengenezo, Mungu akaazimia kuanza kanisa la mwisho. Kila alipokuwa wakiweza kusimama wanakengeuka, Mungu akaleta kanisa la wana masalio. Kanisa la masalio ni kanisa lipi? Katika Ufunuo 12 ambao tulikuwa tumesoma aya yake ya 17, tuliweza kusoma andiko hii, ni kuweza kurefresh tu mafundisho yaliyopita. Katika aya yake 17 inasema hivi: joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia.
Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, na akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa hivyo tukasema hivi, kanisa la Mungu ni la mwisho, ni kanisa linaloitwa kwa jina hili la masalio. Wewe uwe ni kanisa la Catholic, uwe wewe ni AC, uwe wewe ni Seventh Day, uwe wewe ni Muislamu, wewe kama ni wa kanisa, ni mshika mwana masalio, una sifa za wana masalio, wewe utaweza kupata ufalme wa mbinguni. Mwana masalio ni yupi? Ni huyu azishikae amri za Mungu. Kwa hivyo hivi leo nipo hapa niweze kuleta moja kwa moja mada hii inayoitwa mwana masalio mkamilifu anayeshuhudiwa na Kristo. Kwa sababu tunajua amri 10 za Mungu. Na kwa sababu tunajua amri 10 za Mungu, hebu tuchunguze ushuhuda wa Yesu Kristo. Na kabla hatujachunguza ushuhuda wa Yesu Kristo, tunataka tufuatanishe matukio moja kwa moja. Tuangalie katika tofauti ya maana haya matukio. Ni nini hiki anachokizungumzia katika unabii huyu Kristo? Kwa sababu tumepata ya kwamba mwana masalio atakayeshuhudia ana sifa ya pili, ni aushike ushuhuda wa Yesu Kristo. Sasa tuchunguze, tujiulize maswali kadhaa. Kwanza, Kristo ni nini hichi alicho nacho katika kitabu cha unabii? Ni nini kilicho tofauti na mwana masalio? Kwa sababu palipo na mwana masalio pana sifa zingine. Sifa gani? Nitasoma Ufunuo 14 aya yake ya 8. Kisha malaika mwingine, na kabla ya hapo wacha tuombe. Mtakatifu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunapoanza, tunaomba tuanze pamoja nawe. Uwe pamoja nasi, ni katika jina kuu tumeomba na kuamini. Amina. Tunaanza katika Ufunuo 14 aya yake ya 8. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu na uasherati wake. Hapo ndipo tunapoanza. Katika kitabu cha Ufunuo 12 na aya yake ya 17 inaleta picha kamili ya kanisa safi la Mungu linaloitwa kanisa la masalio, kanisa la mwisho. Na katika kitabu cha Ufunuo 14 aya yake ya 8 inaleta kanisa la pili lililo chafu linaloitanishwa na kanisa la Babeli. Na kanisa hili la Babeli tunataka kabla tuingie tulichunguze. Hebu tuchunguze Babeli ilitoka wapi? Katika kitabu cha Mwanzo ni aya yake ya 11 aya yake ya 4. Tuchunguze Mwanzo. Huu Ubabeli ulitoka wapi? Katika aya yake ya 4 inasema hivi: wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara wa waliokuwa wakiujenga wanadamu. Kwanza tujiulize historia ya Babeli ilitoka wapi? Nilikuwa nimeelezea wakati hapo mbeleni ya kwamba Nuhu alijenga aliweza kuweza kuhubiri katika miaka 120. Na walipokaidi wa nyakati zile za Nuhu, Nuhu akaambiwa aingie na wanyama pamoja na familia yake waliokuwa watu 8 peke yake, na gharika ikaangamiza kizazi chote. Mungu akaazimia kuanza pamoja na Nuhu katika usafi wa mafundisho, usafi wa mazingira safi, kwa sababu walikuwa ni watu 8. Lakini walipozaana wakaamua ya kwamba wao hawatakubali kutawanyika kamwe, na wakaamua ya kwamba wataenda katika bonde la Shinaa. Na walipoenda katika bonde la Shinaa, walienda katikati ya mto wa Tigris na Yoshafat. Hapo ndipo walipoenda wakaweza kuamua kufanya hiki. Wakaamua kujenga hii mnara mkubwa ulio na kilele kilichokuwa kifike mbinguni, Ili hata Mungu atakapoweza kunyesha mvua, ni mvua ile isiwangamize tena gharika. Wito wa Mungu baada ya kuweza Nuhu kuweza kukuja, kuweza kutolewa katika safina ilikuwa ni hii. Mungu alitoa upinde mkubwa sana, na ule upinde ukaashiria kwamba hatawahi angamiza dunia na maji tena, na akawaambia wito huu, tawanyikeni katika ardhi, mzaane mwijaze dunia. Hiyo ndio ilikuwa wito wa Mungu. Lakini wao wakakaidi, wakasema Mungu amesema hivi. Katika na mawazo na akili zao walijua Mungu amesema namna gani. Walifahamu ya kwamba Mungu amewaambia kile walijua mafundisho ya Mungu ni kutawanyika. Walisikia wito wa Mungu wazi wazi, tawanyikeni. Kwa hivyo wao na akili zao, japokuwa Mungu amesema tutawanyika, sisi hatutatawanyika, tutajenga mnara mkubwa. Japokuwa Mungu amesema hataweza kutuangamiza, wakasema sisi tunajua ya kwamba ni lazima tusitawanyike. Bwana akasema hivi, aya yake ya 6, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanaoanza kuyafanya, wala sasa watazuiliwa neno walokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Kwa hivyo Mungu akaazimia kushuka chini ili awachafulie. Wito wa Mungu ndio kwamba tokeni Babeli. Babeli ina maana gani? Hapa ndipo napoleta maana ya Babeli. Maana ya Babeli ni mchafuko, ni ukaidi wa mafundisho ya Mungu. Hiyo ndiyo maana ya jina Babeli. Tunaambiwa tutoke huko. Tutoke wapi? Katika ukaidi wa kumkataa Mungu aliye mbinguni. Tutoke katika ukaidi wa machafuko ya kukataa mafundisho ya Mungu. Hiyo ndiyo maana ya Babeli. Tunaambiwa tutoke huko. Na tutakapotoka huko, Mungu anasikitika sana kwa sababu watu wamekatalia katika sehemu ya Babeli. Wanajua waziwazi wana masalio ni wazishika ushuhuda wa Kristo na mataka amri 10 za Mungu, lakini wao wamesema hatutazishika. Sisi tunataka the digital life. We need, tunataka mafundisho yatakayoendana na lifestyle yetu. Lakini Mungu anapita pia bado anasema tokeni huko, ninawapea mafundisho yangu. Mafundisho yangu ni haya safi, ya kwamba mtoke katika mafundisho ya uongo. Azimio la shetani ni baya katika maisha yenu, tokeni humo. Nataka niwafungulie, hivi ndivyo Mungu anavyosema katika kitabu cha Yeremia 3 aya yake ya 19. Inasema hivi, aya yake ya 19 mpaka 20. Inasema, lakini mimi nalisema, nitawezaje kukuweka pamoja na watoto na kukupa nchi ipendezayo? Kwanza Mungu anauliza, kama umekataa kutoka katika sehemu ya Babeli, nitawezaje kukuweka pamoja na wana masalio wangu? Na nitawezaje wewe nikupe urithi wangu sawasawa na Yerusalemu mpya inayoandaliwa? Nitawezaje? Inaendelea inasema hivi, nami nikasema mtanitii. Mungu anahitaji uweze kutii amri 10 za Mungu na ushuhuda wa Kristo, uweze kuwa mwana masalio kamili. Ndivyo Kristo anavyohitaji katika maisha yetu. Baba yangu, wala hamtakengeuka kuacha kunifuata. Mungu anahitaji muweze kumfuata. Ubabeli maana yake ni ukengeufu wa kuzikataa na kufuata amri za Mungu na sheria zake na ushuhuda wake. Ndiyo amri na ufuatanisho wa Mungu. Hakika kama vile mke amwachavyo mumewe kwa hiana, ndivyo mlivyonitenda mimi kwa hiana, e nyumba ya Israeli. Mungu anasema hivi, nyinyi, na ametoa mfano tu rahisi, mume na mke ni picha ya kila mmoja anayejua uwe katika ndoa ama hauko katika ndoa. Unajua ya kwamba mkeo atakapokuacha aende katika zinaa, hata wewe utamwacha. Ndoa ile imekufa, haina uhai tena. Ni heri uanze upya katika maisha yako. Mume anapomwacha mke na kuenda katika nje na zinaa, utamwacha. Heri uanze tena upya katika maisha. Unajua ni mfano ulio hai ambao umeletwa katika falsafa ya maisha yetu, ya kwamba takrimini yake muhimu ni ya kwamba ni tufahamu ya kwamba ndoa ni takatifu kama vile ibada ni takatifu.
Vivyo haipasi kuwa na mchafuko wa aina yoyote ile, lakini Mungu anasema tokeni humo. Anahitaji ndoa safi, ndoa ya mume mmoja na mke mmoja. Tukakuta ya kwamba kanisa linaashiriwa kama mwanamke. Mungu anahitaji mke mpya, kama vile Paulo aliposema nimekuandalia mke msafi. Kwa hivyo Kristo hahitaji kahaba, anahitaji mke aliyo safi. Kwa hivyo falsafa hii ya mafundisho anayozungumza, nataka sikiliza hapa, nataka tuingie taratibu sasa kwa taratibu. Babeli ni ukaidi. Wana sifa za nani? Swali la kwanza. Kama vile mwana masalio si mkaidi, ana sifa za nani? Za Kristo, kwa sababu sifa za Kristo zimeweza kuelezewa katika kitabu cha Yeremia aya yake ya 3:19 mpaka 20. Lakini kabla yote, hebu tusome katika Yeremia 19 aya yake ya 9. Hebu tumuulize Mungu. Je, Mungu wewe unataka kahaba? Tumuulize hilo swali. Wewe je, Mungu unampenda sana mkahaba? Hebu tumuulize katika kitabu cha Yeremia 3 aya yake ni ya 9. Hata ikawa kwa sababu alikuwa mwepesi wa kufanya ukahaba, nchi ikatiwa unajisi, naye akazini na mawe na miti. Na pamoja na hayo yote, dada yake Yuda mwenye hiana hajanirudia mimi kwa moyo wake wote, bali kwa ufikini, asema Bwana. Kwa hivyo Mungu hataki kurudiwa kabisa na mkahaba. Kwa hivyo sifa zingine, hana haja na ukahaba na hana haja na mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba ni yupi katika Biblia ya unabii? Mwanamke kahaba ni yule aliyenenda na sifa za umasalio. Kama wewe basi wewe si mfuata sheria, wewe ni kahaba. Kama wewe basi si hujazishika ushuhuda wa Kristo, wewe ni kahaba. Kwa hivyo unabii unachunguza na kukataa zaidi ibada zilizo chafu. Isaya 14, tuulize sasa mwenye sifa hizi ni nani? Isaya katika kitabu cha Isaya aya 14, tutakimbia pale katika Isaya 14. Nani aliye na sifa hizi za ukahaba? Kuanzia aya yake ya 12, 14, 12 inasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Kwa hivyo kwanza, aliye na sifa za kuangusha mataifa ni nani? Ni huyu anayezungumziwa akiwa ana jina la nyota ya asubuhi. Tutakuja tujiulize ni nani. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Sasa hapa Mungu anasema ya kwamba mimi ndimi niliye juu, lakini panaye aliyetaka kujiinua awe Mungu, yaani amiliki juu ya Mungu. Nataka nikupe sifa za huyu nyota wa asubuhi. Nyota huyu wa asubuhi aliumbwa akiwa ni mrembo sana na alikuwa na sauti zote, na alipatiwa uchaguzi mwema kuchagua mema na mabaya, lakini akachagua mabaya, akachagua kutaka kumtawala Mungu mwenyewe aliyemuumba yeye. Katika na akasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakuinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mikutano, katika pande za mwisho wa kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu, na nitafanana na yeye aliye juu. Akaazimia ya kwamba yeye atataka kugeuza serikali ya Mungu. Na alipogeuza serikali ya Mungu, ni nini kilichotokea katika Ufunuo 12 aya yake ya 7? Tukimbie pale mbio mbio, tusome tujue ni nani huyu anayeambiwa anaitwa nyota ya asubuhi. Ufunuo 12 aya yake ya 7 inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni. Sasa baada ya hapo, alipotaka sasa kutawala kupita vimo vyote, pakatokea vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Na walipopigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kumbe kuna malaika walioingiliana na nani? Na yule joka. Nao wakashindwa, nao hao wakashinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupa yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Kwa hivyo kumbe yule ni aliitwa nani? Joka na shetani. Kwa hivyo sifa na mtawala wa Babeli ni nani? Ni joka na shetani. Sitaki kuingilia sana katika hilo. Wito wa mwisho wa utawala wa wana masalio, tunataka tuchunguze ushuhuda wa Yesu Kristo. Na kabla ya hapo, hebu tuangalie katika kitabu cha Danieli, kwa sababu leo tumesema ya kwamba ni unabii tu. Wapendwa, ni hili wito wetu ni huu. Wale watakaoandamana sawasawa na mapenzi ya Mungu wanayo maandalizi. Ushuhuda wa Yesu Kristo ni huu, wapendwa, ya kwamba mfahamu yeye, na utakapomfahamu yeye ni ukatae ubabeli. Nitakuja kuleta kichwa cha ubabeli, lakini nataka usikilize kitabu hiki cha kitabu cha Ufunuo. Hebu tumchunguze Kristo. Katika kitabu cha Danieli nitasoma aya yake 12 na 13. Ikasema hivi: na kwa habari za wale, samahani, aya yake ya 13, nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akapoja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Ufalme wa Mkristo si ufalme wa kuangamizwa. Yeye ndiye aliye mfano wa mwanadamu. Na kitabu cha Danieli cha unabii kinachomzungumzia, utakaposoma kuanzia Danieli 7 kuanzia juu, utakuta ya kwamba mwovu Ibilisi akiwa na picha ya mnyama asiye na sura inayo isiyoweza kueleweka, anakuja akiwa na falme zake. Mtawala na huyu aliye mfano wa wanadamu anapopatiwa kutumikiwa, yeye Ibilisi amengoja kuangamizwa katika siku za mwisho. Lakini wito wa Kristo ni huu katika kitabu cha Yohana 14. Napoelekea kumaliza, inasema hivi. Tunataka tuchunguze Kristo anasema namna gani. Anasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Huu ndio ushuhuda wa Kristo, ya kwamba mwaminini Mungu na mwamini nani? Na Kristo. Na ni kwa nini tumwamini yeye? Katika kitabu cha Yohana 17 aya yake ya 5 inasema hivi, aya yake ya 5: na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwekwa misingi. Kristo ni mwenye utukufu. Ni kwa sababu gani anaozungumziwa? Tuteremke katika aya yake ya 3. Inasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa sababu Kristo ndiye aliyetumwa na Mungu. Na alipotumwa na Mungu, pia naye ana sifa zake za ushuhuda huu, ya kwamba ushuhuda wake ni tumfahamu yeye peke yake. Na katika hili Kristo anazungumzia, tunapomfahamu ako na ushuhuda wake. Na ushuhuda huu Kristo anatuzungumzia. Wiki iliyopita tukachunguza tukasema ya kwamba ushuhuda huu ni ya kwamba tuzifuate amri 10 na ushuhuda wa Yesu Kristo. Je, ushuhuda wa Yesu Kristo ni gani? Katika kitabu cha Yohana 5 aya yake ya 17 inasema hivi, aya yake 17, 5:17 inasema hivi, 17, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata saa, nami nitatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hawakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu Baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Sikiliza hili. Kumbe Kristo alijifanya usawa na nani? Na Mungu. Basi Yesu akajibu akawaambia, amin amin nawaambia, mwana hawezi kutenda neno lolote mwenyewe, ila lile ambalo Amuona Baba analitenda. Kwa kuwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe. Hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Lakini kuna swala hapa nataka kuliquote and underlining it before tuangalie ushuhuda wa Yesu Kristo. Anajishuhudia kuwa kama nani? Kama Mungu. Yohana 1:1. Tunataka tujiingize tumfahamu Yesu mwanzo. Tutakapofahamu Kristo ndipo tutakapomchunguza zaidi. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Vyote vilifanyika, hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuweko uzima, na ule uzima ulikuweko ni nuru ya watu. Naye nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza kuonekana, halikuiweza. Katika aya yake ya 14 inasema hivi, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hivyo kumbe huyu neno alifanyika nini? Mwili. Na huyu neno alikuwako anaitwa nani? Neno. Na huyu neno alikuwako ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo Kristo anapojishuhudia kuwa yeye ni Mungu, kumbe ni kwa sababu anajiita mwana kwa sababu alijishusha. Na alipojishusha ule uungu akautoa, akajinyenyekesha hata mwana. Ndio maana tuliposoma katika kitabu cha Yohana 17:5 anasema, na sasa Baba unitukuze kwa ule utukufu tuliokuwa nao kabla ya kuwekwa misingi. Anahitaji kujiweka Mungu na yeye ni wote ni watatu watakatifu the same level, lakini kwa sababu ya kujishusha ulimwenguni akajiweka katika ana ya wana. Katika aya yake ya Yohana 1 aya yake ya 17 inasema hivi, kwa maana torati ilitolewa kwa mikono ya Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kumbe wapendwa, nataka niwaambie hivi, huyu neno na ambaye ndiye Mungu aliyejishusha akawa katika sura ya kibinadamu ni Yesu Kristo. Ushuhuda wa Yesu Kristo ni huu wapendwa. Nataka niwapeleke katika ushuhuda wa Yesu Kristo. Ufahamu ushuhuda wa Yesu Kristo ni huu. Kitabu cha Mathayo 5:17 inasema, nitaanza aya yake ya 14, inaanza na kusema hivi wapendwa. Hii ndiyo nuru, nataka niwaambie ushuhuda wa Yesu Kristo. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Aya yake ya 5. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wapendwa, hivi ndivyo ilivyo. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nawe ya waangaza wote waliomo duniani, waliomo nyumbani. Samahani, iko hivi. Yesu anahitaji tuwe nuru, na sio nuru ya kukaa chini ya uvungu, la, bali anahitaji tuwe nuru ambayo itakayoangaza, nuru itakayoweza kuangaza, nuru safi, si nuru ya ubabeli, bali anahitaji tuwe nuru safi. Aje? Anasema hivi katika aya yake ya 16, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Anasema hivi, nuru yenu isiwe ya ubabeli ya kuzikataa sheria, kumkataa Mungu. Hapana. Anasema nuru yetu na iangaze, na wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ili tupate kumtukuza Baba yetu aliye wapi? Mbinguni. Katika njia gani? Anasema hivi sasa. Hapa ndipo napojenga mada zaidi. Msidhani ya kuja na kuja kuitangua Torati. Anawaambia kwamba nuru yenu ni mfahamu hili, mimi sikuja kuitangua Taurati. La, anasema hivi, la, sikuja kuitangua bali kutimiliza. Ujumbe ujio wa Yesu Kristo na ushuhuda wake anaozungumzia ni huu. Kama Mungu ushuhuda wake ni uzishike amri 10 za Mungu, Kristo naye anasema ushuhuda wangu ni ushike amri 10 za Mungu. Utakapo ushika amri 10 za Mungu, huo ndiye ushuhuda wangu. Ushuhuda wa Kristo ni uzishike amri 10 za Mungu, mpendwa. Uzikumbatie katika nafsi zako. Hiyo ndiyo ushuhuda. Hakuja kuzitupa mbali, bali alikuja kuzitimiliza.
Alikuja kuziweka wazi, uzifahamu. Mungu anasema hivi ya kwamba usimshuhudie jirani yako uongo, usiue, usizini. Hizo ndizo amri 10 za Mungu. Anasema hakuja kuzitangua, bali alikuja kuzitimiliza. Tena anasema hivi, kwa maana amin amin nawaambieni, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie. Ya kwamba amri za Mungu hazitawahi ondoka tena duniani mpaka yote yatimie. Na inasema hivi katika aya yake, bali nitarudia, basi mtu yeyote, nitaanza aya yake 18, kwa maana amina waambieni, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu itapozidi hivyo haki ya waandishi wa Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Tena Kristo anasema ujapokuwa utaivunja amri kumi, hautaingia kabisa. Wewe ni wa Babeli. Mbabeli ni yule atakayenenda kinyume na amri 10 za Mungu. Kristo naye ametuambia msitafute kujua ushuhuda wa Yesu Kristo. Tumekuja leo tuchunguze tu huu ushuhuda wa Yesu Kristo ni gani tu peke yake. Hiyo ndio ilikuwa kikomo chetu. Lakini ushuhuda wa Yesu Kristo nasema imetutuma katika amri 10 za Mungu. Amesema yote hata yatakapo hata mbinguni, sheria na amri 10 za Mungu zitasimama. Na wapendo, ni ya kwamba hivi ndivyo ilivyo, ya kwamba Kristo ataweza kuweka kitabu cha amri 10 zake takatifu, atatupatia na kutuhukumu. Anasema hawataingia ufalme wa mbinguni wavunja sheria. Na tukapata Mbabeli ni nani? Mbabeli ni yule anayemkaidi Mungu. Na Kristo anasema kunikaidi mimi ni kuto kuzishika amri zangu. Huo ndio ushuhuda wangu. Ushuhuda wa Kristo siutafute kama mahali pengine, ni katika kuufuata na kufuatilia ushuhuda wa Mungu. Na katika kufuatilia sheria za Mungu ni ya kwamba wewe kweli utakuwa ni mfuata sheria. Warumi 3:31. Nataka sasa, kwa sababu tunaelekea kumaliza, nisome katika Warumi 3 aya yake 31. Inasema hivi aya yake Warumi 3:31. Inasema aje? Inasema hivi aya yake 31. Basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha, kinyume cha hayo twaibatilisha sheria. Wapendwa, tunaibatilisha sheria katika matendo yetu kwa sababu sisi tunahitaji maisha ya vitu ambavyo vinavyoendelea na maisha ya digital. Our lifestyle, kenye kinachotusifu sisi, kinachoendana na sisi, ndicho tunachotaka kuifuatilia. Lakini wito Mungu ni huu ya kwamba